Binti aliyepewa mimba na nabii. Hii ni stori ya kweli kabisa, na stori hii binti anaanza kwa kusimulia. Anasema, nimelelewa kwenye familia ya kitajiri. Baba yangu na mama yangu ni watu wenye uwezo. Sikuwa na maisha ya shida hata kidogo. Namshukuru Mungu nimesoma vizuri na nimepata kazi nzuri tu na ninafanya kwa sasa. Wazazi wangu hawakuwa watu wa kusalisali, walikuwa watu wa starehe sana. Baba yangu alikuwa ni mlevi na mama yangu ndio usiseme kabisa. Yaani wao ni pombe, pombe na wao. Kuna kipindi baba yangu aliumwa sana, alipata tatizo la moyo. Wakati huo alikuwa hawazi hata kutembea na anahema hema ovyo muda wote. Akaja mama mmoja rafiki yake mama yangu, akamwambia mama wampeleke baba kwa nabii mmoja hapa Dar, yuko maeneo fulani na huduma yake ni kubwa sana, atamwombea na atapona. Kweli baba na mama kuna siku walijipanga wakaenda. Kufika huko waliombewa sana na wakaambiwa wawe wanahudhuria maombi mara kwa mara, hivyo kwa wiki wanaenda mara tatu. Walinishawishi na mimi kwenda, nikasema sina muda, nikipata muda nitakwenda. Baada ya muda baba alipata unafuu sana kwa maombi na dawa alizokuwa anazitumia. Akaanza tembea bila shida kabisa. Hivyo kama familia wakaamua kwenda kumshukuru Mungu na kutoa sadaka ya shukurani. Ikabidi nyumba nzima, baba, mama, kaka zangu na mimi na ndugu wengine, twende hapo kanisani kumsindikiza baba kutoa sadaka ya shukurani. Basi tukafika pale kwa nabii kwenye ibada. Baba alitoa sadaka ya shukurani, akaamua kutengeneza lile kanisa kwani halijajengwa vizuri. Baba akasema atajenga hilo kanisa na kununua vyombo na viti vya kanisa. Ilikuwa sadaka kubwa sana na watu walishangilia. Tukapewa mikono na kuombewa na nabii, tukatoka. Baba akajenga lile kanisa vizuri sana na kununua viti vya kanisa kama alivyosema. Tena nakumbuka alimtuma kaka yangu mkubwa na mkewe waende China kununua vifaa vya kanisa na wakavileta wenyewe. Kiukweli baba na mama walimpenda sana nabii yule. Ilikuwa huwezi kumwambia chochote kuhusu yule nabii. Kuna siku mama alipigiwa simu na nabii, akamuuliza binti yako ana umri gani? Akamwambia miaka 26. Akauliza ana mchumba? Akasema hana wala hajui mwanaume. Na akasema adui anamtafuta, amwambie aje kuniona Jumamosi asubuhi, siku ambayo siendi kazini. Mama akanisihi sana kuniomba Jumamosi nisikose kwa nabii, anataka kukuombea. Nikasema sawa. Jumamosi nikajiandaa nikaenda kwa nabii. Kiukweli kabisa, mimi binafsi masuala ya maombi sikuwa napenda, sababu sikuona tatizo kwangu. Hivyo kusali ilikuwa sio sana kivile. Sasa niliposikia nabii ananiita nikawa natamani kujua kuna nini. Huyu nabii sio mkubwa kivile, ana umri wa miaka 33 au 34 hivi. Ana mke lakini mkewe hayuko karibu naye kabisa, hata hapo kanisani ukimwona huwezi jua kuwa ni mkewe. Na baadaye ndio nikaja kujua nabii ana nyumba yake ya maombi ambayo anaishi mwenyewe na mkewe na watoto wanaishi sehemu nyingine. Mke wake ukimwona yuko so down, hana raha na wala hapendezi kama nabii. Kiufupi wako tofauti sana. Nabii yuko smart, gari zuri, simu kali, yani kakamilika, lakini mkewe hapana kwa kweli. Basi nikafika kanisani, wakasema baba yuko ofisini, wakasema subiri, wakamwambie. Baadaye nikaingia, ile naingia tu nabii akaamka kwenye kiti, kaja mlangoni kunikumbatia. Wow, akanipiga na mabusu mengi. Jamani, ui, nikashangaa, utafikiri ni mtu anayenifahamu muda sana. Akasema nilikuwa na hamu sana ya kukuona. Nikashangaa. Akaanza kuniuliza, mbona huji kanisani? Yaani nilipokuona siku ya kwanza moyo wangu ulikupenda. Nikawa nazidi kushangaa tu. Sasa nikawa nimekaa nasubiri maombi au ni kitu gani? Hakuna, ni story tu jamani. Ilikuwa hivi, ikaenda hivi. Mara ananiuliza, una mchumba? Nikamwambia sina na wala sijawahi lala na mwanaume. Akasema wow, umenifurahisha. Tukaongea sana, akanambia nataka unisindikize mahali tukapate chakula halafu nikupeleke nyumbani. Nikabaki na shangaa, sielewi. Nikatoka nje, akaonana na watu akawaombea. Alipomaliza akaniambia twende. Nikaingia kwenye gari lake tukaenda hoteli moja maeneo ya Mbezi tukapata lunch. Tukamaliza, akasema naomba nikikupigia simu upokee na nikikuhitaji muda wote uje please, kwa gharama yoyote ile.
Akanipa pesa kama 300,000, akasema ni vocha na usafiri, anytime nikikuita uje, usimwambie mtu kitu chochote kile. Basi nikarudi nyumbani. Mama akafurahi kuniona, akasema imekuwaje? Nikamwambia safi tu. Umeombewa? Ndiyo. Kasema niende tena. Mama akasema safi, na kesho twende wote ibadani. Kiukweli sikuelewa, nikaona mama akampigia nabii kumshukuru kwa maombi na akamwahidi kuwa atahakikisha sikosi ibada. Jumapili nikaenda ibadani kimya kimya. Nabii anahubiri na muangalia tu. Kesho yake Jumatatu akaanza kunipigia simu akasema naomba ukitoka kazini tuonane. Nikashangaa, ila nikasema sawa. Natoka kazini, akanifuata. Nilipoingia kwenye gari, mabusu jamani. Hui. Alinibusu, akanikumbatia, akasema nakupenda sana wewe, ndiye mwanamke wa maisha yangu. Nikawa naendelea kushangaa. Tukaenda sehemu, tukakaa, tukala. Baada ya hapo akanirudisha tena nyumbani. Ikawa ndio mchezo wetu, tunachati, tunatoka outing, tuna kiss. Ilikuwa ni kawaida sana. Mawasiliano yetu yakapamba moto. Kuna siku mama aliona simu yangu inaita na ilikuwa ni usiku. Mama akaniletea. Alikuwa ni nabii anapiga. Mama akashtuka, ila akaniuliza mbona nabii anakupigia saa hizi? Nikamwambia aliniambia niombe, sasa anahakikisha kama nimeomba. Mama akasema sawa, akaniacha. Nikawa na chati naye, tunatoka outing kila mara, na Jumapili naenda kanisani na wazazi wangu. Jumapili hatuongei wala hatusalimiani na nabii, inakuwa ni kimya kimya. Sasa kuna siku akaniambia kuwa ninafanya maombi ya utakaso kwa wanawake na mabinti, akasema uje basi kwenye hayo maombi. Nikasema sawa. Hayo maombi anayafanya kwenye apartment yake, so wanawake wanaenda wanatakaswa. Ukitakaswa unatolewa nuksi zote na mikosi. Kama hujaolewa basi utaolewa, hupati watoto utapata watoto. Nilifika nikakuta mabinti na wanawake wengi na akiingia mtu anakaa muda na baadaye anatoka anakuwa kachoka choka hivi. Sikuwa naelewa, ila ndio hivyo. Ikafika zamu yangu, akanambia panda juu ya meza, vua nguo zako. Nikavua. Akaanza kunipaka mafuta sehemu za siri, akanitekenya tekenya, I say. Nikawa napata kama usingizi, halafu akaniacha. Akasema next uje nikutakase vizuri. Nilitoka pale na mawazo sana, nikasema nataka nitakaswe tena. Yaani ile hali iliamsha hisia za kimapenzi, nikawa namuwaza yeye tu. Kuna siku akanipigia simu usiku kama saa 8, akasema njoo tuonane. Nikatoka mbio. Mama akashangaa, saa hizi wapi? Nikamwambia nakuja mara moja. Kwa nabii akanitakasa tena. Siku hiyo tukafanya mapenzi. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kulala na mwanaume, hivyo nabii akawa my first man. Nikawa nampenda sana, ananipa hela, tunatoka tunaenjoy, akawa boyfriend wangu. Kuna siku kaka yangu akaniambia, nimekuona mahali na nabii, nikikuona tena nitakupiga. Kaka akanikunja blouse, akanipiga na vibao. Nikapiga kelele, mama akaja kuniuliza ni kuna nini? Akaniambia, akamwambia huyu nimemkuta mahali na nabii wanashikana shikana. Mama wacha amfokee kaka yangu, yaani nabii awe na Grace never. Hii ni dhambi na utubu wewe. Mama usiku kucha akawa anaomba rehema juu ya kaka yangu. Mama hakulala, anatubu juu ya kaka yangu. Sijui nilifungwa na nini, sikuwahi kuwaza kuhusu wale wanawake wanaokuja kutakaswa kama na wao analala nao. Nilikuwa najiona ni mimi tu ndio nalala na nabii, na nilimpenda sana sana. Sikumfikiria mkewe, maana aliniambia mkewe sio chaguo lake kabisa, alimuoa bahati mbaya tu. Mapenzi yetu yalinoga, akaniambia naomba uhame nyumbani nikupangie nyumba ukae. Ukweli nikitoka nyumbani nikasema nijitegemee. Mama akasema hapana, mpaka nikamuulize nabii kama ni sawa wewe kuhama nyumbani, maana mama hafanyi kitu bila kumuuliza nabii. Alimwamini sana. Mama akaenda kwa nabii akamuuliza kama naweza kupanga. Nabii akasema ndio, naona amani tu, nenda ukapange. Mama akarudi akasema sawa, nabii akasema ukapange, hapo utakuwa upo huru. Naam, msikilizaji na mtazamaji wa Media Tanzania, je, umejifunza nini kwenye simulizi hii? Simulizi hii ina siri nzito sana ambazo watu wengi tunatakiwa tujifunze. Kose sehemu ya pili. Je, Grace na mchungaji watafikia wapi? Je, familia ya kina Grace ikija kugundua kwamba mtoto wao anatoka na nabii itakuwaje?
Nini kitafuata? Usikose sehemu ya pili. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Media Tanzania. Usiache kulike, kucomment, kusubscribe na kushare. Asante.